Asifiwe. 2 Samuel chapter 6 and verse 12. Samueli wa pili 6 mstari wake wa 12. Kisha mfalme akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edom na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Haleluya! Hata ikawa walichukua sanduku la Bwana, walipokwisha kwenda hatua sita, akachinja ng'ombe na kinono. Mwambie mwenzako, kwa kuchinja ng'ombe na kinono. Baada ya shangwe, baada ya kulichukua sanduku la Mungu, wakamchezea Bwana. Walipochukua hatua sita, Daudi akawa anachinja ng'ombe. Bwana asifiwe. Unaweza imagine hiyo safari yote, hatua sita ya kwenda unachinja ng'ombe. Ambia mwenzako, you have to do it better. Mara ya kwanza walipoenda kuchukua sanduku hawakufanya vile ambavyo ilikuwa inatakikana, lakini mara hii ya pili Daudi akasema nitafanya inavyostahili kwa utimilifu na ukamilifu. Haleluya! Na ndiposa alipokuwa wanashangilia, wanamwimbia Mungu, wakichukua hatua sita wanatoa sadaka.